Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faala hadha yajuzu tafarruqu qabla tilka 3000 wa takunu wadi'atan 'inda al-ba'i' min al-mushtari. Fal-awwalu fihi ihtiyatun wathani fihi taysirun 'ala an-nas, ma'a annana nulahidhu anna al-uquda min arkaniha as-sigha fahiya allati tu'tabaru insha'an lilbay'i walqardi wal-ijarati wa ghayriha min al-muamalat. Walaysa fi hadha as-sarf alladhi na'tabiruhu 'ala al-wajhi al-awwal fi hadhihi al-mas'alati sigha hatta yu'adda min as-sarf tamama, walakin al-ghaliba an yaqula al-ba'i'u lilmushtari laysa 'indi 3000 mathala, ويقول المشتري سآخذ فيما بعد، أو مثل ذلك من الأقوال التي تجري بينهما عند فقد البائع الزائد على الثمن. فقوله سآخذ فيما بعد ونحواه في معنى قوله أودعتها عندك حتى بعد، فيترجح في هذه المسألة معنى البيع بالثمن المتفق عليه ورد الزائد على الثمن، فليس في التفرق قبل الزائد شيء من ربا النساء، والله أعلم. Tendapo juu ya kauli hii kuna juzu kuachana kabla ya kupokea hizo 3000, na zitakuwa ni amana mbele za muuzaji kutokana na mnunuzi. Na hiyo kauli ya kwanza pana ndani yake kuepukana na shaka, na hiyo kauli ya pili pana ndani yake kufanya wepesi juu ya watu. Pamoja na kwamba sisi tunatizama kwamba akdi ni katika nguzo zake tamko, basi hilo tamko ni ambalo linazingatiwa hali ya kuwa ni kuzusha bei na kukopesha na kukodisha na sio kwa haya katika miamala. Na hapana katika hukuku chenchi pesa ambako tumekuzingatia juu ya ile njia ya kwanza katika masala haya tamko, mpaka kukahesabiwe katika kuchenchi pesa kwa ukamilifu. Na lakini mara nyingi ni kusema muuzaji kumwambia mnunuzi hapana mbele zangu 3000 kwa mfano, na kusema mnunuzi nitachukua baadaye, au mfano wa hilo katika maneno ambayo yanapita kati yao wakati wa kukosa muuzaji chenye kuzidi juu ya thamani. Neno lake mnunuzi nitachukua baadaye na mfano wake lipo katika maana neno lake nimeziweka amana mbele zako mpaka baadaye, yanakuwa na nguvu katika masala maana ya kuuza kwa thamani yenye kupatanwa na kurudisha chenye kuzidi juu ya thamani. Hapana katika kuachana kabla ya kustakabadhi chenye kuzidi kitu chochote katika riba ya kuchelewesha. Na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Omar Khatib
Na ndiye aliyetufungia maonyesho yetu kwa mwaka huu.